Ahlan wasalan, mpenzi msikilizaji pote ulipo, wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili, nawakaribisha nyote tena katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili, ikiwa mi wenu hapa Mwalimu Ogello kutoka shule ya upili ya Waledi wa Fatima. Karibuni nyote. Na leo wapenzi wasikilizaji, tutatazama dhana ya isimu na isimu jamii. Dhana kama unavyoelewa ni maana. Katika kipindi chetu cha leo tunatarajia kwamba kufikia mwisho wa kipindi hiki wanafunzi aweze kueleza maana ya isimu jamii. Kufikia mwisho wa kipindi hiki mwanafunzi aweze kueleza maana ya isimu, na vile vile kufikia mwisho wa kipindi hiki mwanafunzi aweze kueleza umuhimu wa isimu jamii. Karibuni. Dhana ya isimu jamii. Lugha, mpenzi msikilizaji, huweza kutazamwa kama sayansi au kama sanaa. Wanaisimu hutazama lugha kama sayansi, ilhali wanafasihi wanaitazama kama sanaa. Isimu basi ni sayansi ya lugha au ni taaluma inayochunguza matumizi ya lugha kisayansi. Yaani tukizungumzia isimu, tunazungumzia taaluma ambayo inachunguza lugha kama sayansi au inachunguza lugha kwa msingi ya kisayansi. Kwa nini lugha husemekana kuwa sayansi? Lugha husemekana kuwa sayansi kwa vile ili kuelewa namna ambavyo yale maneno tunayotamka yanapoa maana akilini mwa binadamu, tunahitaji vifaa vya kisayansi kuchunguza namna akili ya binadamu inavyofanya kazi na kuipa zile ishara maana. Hivyo lugha huweza kutazamwa kama sayansi au kama sanaa. Iwapo utachunguza lugha kama sayansi, basi utakuwa unajikita kwenye taaluma ambayo inaitwa isimu. Hivyo ndio maana tukasema kuwa isimu ni sayansi ya lugha. Kuna matawi mbalimbali ya isimu, mpenzi msikilizaji. Tawi moja la isimu ambalo tunachunguza katika shule ya upili huitwa isimu jamii. Hata hivyo, kuna matawi mengine kama vile isimu daikronia ambayo au tunasema isimu historia, kwa Kiingereza wanasema historical linguistics, au isimu sinkronia au the modern linguistics ambayo tunazungumza, ambayo inatazama lugha kiwakati, au tukatazama isimu linganishi, au hata kuna isimu matumizi ambapo Waingereza wanaita applied linguistics. Katika shule ya upili kama nilivyoeleza ni kwamba tutatazama isimu jamii. Isimu jamii ni tawi la isimu linalochunguza matumizi ya lugha katika jamii. Hili ni tawi ambalo tunapozungumza lugha ama tunapotazama lugha namna ambavyo inatumika katika jamii. Isimu jamii basi ni taaluma inayoanisha lugha na jamii. Yaani ni taaluma inayozingatia lugha kama inavyotumiwa na jamii katika muktadha mbalimbali. Kimsingi ni kuwa lugha na jamii ni vitu viwili ambavyo vinahusiana na si rahisi kuyatenganisha. Kutokana na msuko huu basi kunawezalika isimu jamii kama taaluma inayochunguza mahusiano baina ya lugha na jamii. Tawi hili la isimu jamii hushirikisha taaluma nyingine katika kuchunguza matumizi ya lugha. Kwa mfano, kuna taaluma zingine kama vile saikolojia, anthropolojia, historia na hata fasihi ambazo zinashirikishwa pamoja na taaluma hii ya isimu jamii ili kuweza kueleza matumizi ya lugha. Hata hivyo, tunatilia mkazo kwamba katika isimu jamii lazima tutazame matumizi ya lugha katika jamii inayohusika au katika jamii maalum. Wataalamu wa isimu jamii wanasisitiza kuwa kilicho muhimu zaidi katika fasiri ya dhana ya isimu jamii, msisitizo katika lugha na namna inavyotumiwa, iwe ni ile ya kuzungumzwa au iliyoandikwa au hata lugha ya ishara. Lazima tusisitize matumizi ya lugha wala sio namna ambavyo inavyotumika. Kinyume na isimu ambayo huangalia lugha kama muundo kamili inayojitosheleza katika mawasiliano, isimu jamii huchunguza kubadilika kwa lugha na jinsi mabadiliko yanayodhihirika katika jamii. Hivyo kama nilivyoeleza kwamba tunapochunguza isimu jamii tunachunguza pia lugha na mabadiliko yake. Zile sababu zote ambazo zinafanya lugha ibadilike zitaelezwa katika isimu jamii, kwa vile hii ni taaluma ambayo inaoanisha lugha na jamii. Hivyo basi swala ni vipi na kwa nini lugha hubadilika, ambalo haliwezi kujibiwa kikamilifu na isimu muundo, hupata majibu yake katika isimu jamii, hasa pale ambapo sababu hizo za mabadiliko hayo zinapatikana tu katika jamii. Kinyume pia na isimu, mpenzi msikilizaji, ambapo mtafiti anaweza kudai kuwa atajirejelea kuwa ni mzungumzaji asilia wa lugha hiyo, isimu jamii sharti ipate data kutoka kwa wazungumzaji wakiwa katika mazingira yao ya jamii.
Kwa ufupi, katika Isimujamii tutashughulikia mambo mbalimbali kama vile tutatazama maana ya lugha na umuhimu wa lugha, tutatazama lahaja, lafudhi na sababu za kutokea kwa lahaja hizo, tutatazama vile vile kaida za lugha, hadhi ya lugha, maenezi ya lugha, chimbuko ya lugha, makosa katika lugha na sababu za kutokea kwa makosa hayo, usanifishaji wa lugha, sajili za lugha na sifa zao, na vile vile tutazama kufa na kuzuka kwa lugha na sababu hizo. Hivyo leo tutazame umuhimu wa Isimujamii. Moja, kwamba hufunza watu kaida za lugha ili waweze kutumia ipasavyo. Hivyo katika Isimujamii tutazama zile kaida za lugha, na umuhimu wake basi ni kwamba Isimujamii itatufunza kaida za lugha na namna ambavyo tunafaa kuzitumia katika jamii. Isimujamii vile vile husaidia watu kuweza kutumia lugha kwa ufasaha na usahihi. Tatu ni kuwa Isimujamii hufunza maadili ya jamii hasa yanayohusiana na matumizi ya lugha. Isimujamii pia hufunza mbinu za mawasiliano. Isimujamii pia hufunza mbinu za kuwaelewa watu tunapotagusana nao, yani ile interaction, social interaction, nao kwa kuzingatia hadhi, asili au tamaduni na hisia zao. Isimujamii pia husaidia kutambua makosa mbalimbali yanayojitokeza wakati wa kuzungumza au kuandika. Hivyo basi, katika kipindi hiki cha leo, mpenzi msikilizaji, tunaweza kutana na maswali kama yafuatayo. Yamkini unaweza kuulizwa swali kama vile eleza maana ya isimu. Kama nilivyosema awali, isimu ni sayansi ya lugha au ni taaluma inayochunguza au kuchambua lugha kwa msingi ya kisayansi. Unaweza vile vile ukaulizwa ueleze maana ya Isimujamii. Penzi, kama nilivyoeleza awali, Isimujamii ni tawi la isimu ambalo huchunguza matumizi ya lugha katika jamii. Swali la pili ambalo unaweza kukumbana nalo katika kipindi hiki ni kwamba unaweza kuulizwa ueleze taaluma ya Isimujamii inashughulikia mambo yepi, kisha ukaambiwa taja mane. Taaluma hii ya Isimujamii inashughulikia mambo yepi, ni utaje mane. Nilieleza awali kwamba katika Isimujamii tutaeleza mambo kama vile lugha na umuhimu wake, tutaeleza mambo kama vile kaida za lugha, tutaeleza mambo kama vile sifa za lugha, hadhi ya lugha, chimbuko na asili ya lugha. Tutatazama mambo vile kama vile makosa na sababu za kutokea makosa hayo katika lugha na kadhalika. Na swali la tatu la mwisho unaweza kuulizwa kwamba eleza umuhimu wa Isimujamii. Penzi, nilioeleza awali kwamba Isimujamii ina umuhimu nyingi katika jamii. Kwanza, hutueleza ama hutuongoza kujua zile kaida za lugha na namna ambazo tunazitumia katika jamii. Pili ni kwamba Isimujamii hutusaidia kufunza maadili ya jamii hasa yanayohusiana na matumizi ya lugha. Tatu ni kwamba Isimujamii hufunza mbinu za mawasiliano. Nne ni kwamba Isimujamii hutusaidia kutambua makosa mbalimbali yanayojitokeza wakati wa kuzungumza au wakati wa kuandika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumefika katika kipindi chetu cha leo. Natumai kwamba umeelewa maana ya isimu na maana ya Isimujamii. Kwaherini, tukutane katika kipindi kijacho. Ni wenu Mwalimu Ogello.